Dawa kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan alituahidi, tayari gari limefika sasa hivi kutoka Dar es Salaam, limekuja na dawa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ule msemo wetu wa kwamba kila atakayefika hapa akipimwa ugonjwa utakaobainika atapata dawa. Na hizi dawa zinakuja ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi ambayo Daktari Samia alisema atatushika mkono. Na ameniambia chochote kitakachopelea nipe taarifa, nitawashika mkono wananchi wa Arusha mpaka azima ya kujenga afya yao njema ipatikane. Na ndio maana pale kwenye kitengo cha moyo JKCI tayari kuna wagonjwa 30 ambao hawawezi kutibiwa hapa wala mkoa wa Arusha wala kanda kaskazini, wanatakiwa wapelekwe Muhimbili kwenye kitengo cha moyo JKCI. Amesema atawalipia gharama wote. Tumeunda timu chini ya RMO inaitwa timu ya rufaa. Maana yake ukibainika una changamoto, ile timu itakuandikia na utaenda. Lengo lile lile, ndani ya siku 7 utapimwa, utatibiwa na utalipa gharama yoyote. Nirudie tena, kesho tutatoa utaratibu mzuri kwa ajili ya watoto, wazee na kina mama wajawazito. Na mwisho ambalo niwaombe, mkirudi nyumbani waambieni watu mambo mawili au la tatu. Moja, waje wapime afya zao. Hata kama haumwi njoo tu. Inawezekana ni kichwa, inawezekana ni kifua, njoo tu. Unaumwa haumwi, njoo upimwe. Lakini jambo la pili, waambieni ya kwamba kweli Daktari Samia amedhamiria kutuhudumia. Sisi wengine wote ni wajakazi tu. Msemo wa kimaandiko sasa, sisi ni watendakazi tu kwenye shamba la nani? La Daktari Samia. Haya yote tunafanya kwa sababu ni mapenzi yake tuwahudumie nyinyi. Jambo la tatu, mkirudi nyumbani waambieni tulinde amani yetu. Tulinde amani. Yangekuwa napigwa mabomu hapa, hakuna mtu angetibiwa. Kuna amani, ndio maana tunapanga foleni. Kuna amani, ndio maana tunasikilizana. Na zaidi kwa sababu mkoa wetu ndio mkoa pekee Tanzania bara ambao ndio kitovu cha utalii. Tukilinda amani yetu, wageni wakija tunaongeza kipato. Tunawashukuru sana, na mimi na imani kwa niaba ya upendo mlionao tutamrudishia shukrani Daktari Samia juu ya dawa alizotuletea, na wale madaktari tunaoongeza na mahema, tutakachokwama tutamwambia. Na bahati nzuri watu wa afya wana ushirikiano mzuri, na tunaendelea kuwashukuru madaktari wanaoendelea kutoa huduma. Tuna imani kubwa ya kwamba leo siku ya tatu idadi yetu nafikiri itavunja rekodi ya jana na juzi, kwa sababu jana na juzi wamehudumiwa watu, wametibiwa watu 6434. Leo hatujachukua takwimu kwa sababu mpaka mkimaliza nyinyi mkiondoka ndio tunaanza kujumlisha. Mpaka siku 7 na imani namba tuliokuwa tumekadiria itakuwa imeenda zaidi ya mara tatu. Tulifikiri watu 800 kwa siku, lakini siku ya kwanza watu 2000, siku ya pili watu 4000. Hatujajua leo. Lakini kesho njooni tutaongeza madaktari. Kesho kutwa siku ya Ijumaa ndio itakuwa nzuri zaidi. Mpaka Jumamosi, Jumapili na imani tutakuwa tumepiga hatua kubwa.